Wamalaba hamjambo? Mulembe, milembe Kenya saye, muli balamu. Mheshimiwa Deputy President, ndugu yangu Musalia, mbunge wetu Malulu, Senator Malala na wabunge wote, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka Central na wengine, tumekuja hapa Malaba na jambo moja tu, kuhimiza umoja na heshima ya mundu wa Mulembe. Sisi kama jamii tumechezewa, tumechekwa, tumefanyiwa madhambi na watu wengi. Hata wale tumesaidia ndio sasa wanatuchezea. Wale ndugu zetu ndio wananunuliwa sasa kama kuku kwa soko na kwenda kusema maneno yasiyoeleweka. Tumekuja hapa na Musalia kuwaambia kama ndugu zenu, kama watoto wenu, kama mababa zenu, tumefanya uamuzi kuchagua rafiki ambaye tunaweza kutembea na yeye kumaliza hii safari. Mnakubali? Wakati tulikuwa Bomas, Musalia akisema analeta tetemeko la ardhi, wengine walifikiri tetemeko itavunja manyumba makubwa makubwa. Hapana, tetemeko ilikuwa inavunja mioyo nyepesi nyepesi katika siasa ya Kenya, na wengi tumeona wametoroka. Bali bisanga binyama bye binawa nga wokesya se mulilo ni khasalulukha barekure. Nenywe bandu befwe mmanye muli niyefwe khuchile, hakuna yule ataanguka kando. Ukinunua mbunge hujanunua wananchi. Atwoli nalya nekura ni mwesi mwikura. Bishop Khamala nekura mwesi mwikura. Wao wamepeleka tumbo zao, na mzee Atwoli anazeeka vibaya. Kwa jamii ya Mulembe, mzee rika yake ni wa kushauri watu, siye kuchukua pesa ya serikali na kununua watu. Him completely because he is a barking dog that is going to do nothing. Nikimaliza, kwa sababu tuko na rali ingine huko Bungoma, bandu befwe bakhecha bamuwombelesya tawe. Omusakhulu we khunyanja oyoyo salikho nende heshima tawe, hana heshima kwa mtu wa Mulembe, anatuona sisi kama karatasi. Khwaluwilile ngenda ya Mulembe khukhubola bali chamurenye chikhu, muche kamechi luchi, mubwane kumulilo, mufuke bikhulya, mure khumesa, ne bamubola bali ikhalenje khulye mulayukha khusinga bindu. Mufukilila kamenaka. Sasa wakati imefika mtu wa Mulembe kureclaim heshima yake. Wakati imefika mtu ya Mulembe kutokuwa mfanyakazi wa jirani. Sisi tunataka uhusiano wa maana, uhusiano wa heshima, uhusiano ambao utaleta manufaa kwa kila mtu. Tangu Raila asalimiane na Rais Uhuru Kenyatta, hiyo handshake, ni Mluya gani amepewa nafasi akachagua akaweka kwa serikali? Ni Mluya gani amependekeza kuwa ambassador Kenya hii? Ni barabara gani amekuja hapa kuzindua Western? Ni mradi gani wa maji amekuja kuzindua Western? Si bahari ya Lake Victoria inafika Port Victoria na sio Port Western? Mumemuona huko kujenga port? Amejenga wapi? Kwake. Leo Mluya amefunguka macho. Na ndugu yetu Raila, tunakuambia yale tulikufanyia roho safi ukae nayo. Leave us alone. We have taken our decision. It was conscious, it was open, well.